Leo naona vifaa zimejaa. Sasa redio hiyo shilingi ngapi?
Hamna, hapa mna redio bwana.
Hmm?
Hapa mna redio.
Ah, bana wewe punguza. Kwanza na hii hapa naipenda sana hii. Eh? Naona? Ah! Hii redio ya kizamani. Eh.
Mzee, mzee.
Mtambo sasa. Oh, mtambo sasa
Subiri basi kwanza.
Wewe niambie shilingi ngapi?
Wewe mzee. Naona zingua. Sasa umevurugwa au? Mzee umevurugwa?
Ah, hebu ngoja, ongea naye taratibu. Subiri kwanza. Ah, Ngoja, hebu ongea naye taratibu kwanza.
Mbona unaleta hutaki kuelewa? Mbona vurugu ale?
Eh, mzee wewe unahitaji nini kwanza?
Mimi nahitaji redio. Redio hizi, yaani hasasa kule nyumbani kwetu kule.
Ndio.
Kuna madisco.
Sawa.
Na nataka sasa nikapiga disco.
Sikia, mzee.
Subiri Eh.
Hizi ni kompyuta. Hizi ni CD. Hapa kazi yetu kuingiza movie.
Tanguza. Nini?
Hivyo hivyo kompyuta. Eh. Kwa hiyo hapa hakuna redio.
Hapa kazi yetu
Hebu nenda duka la pili kaulize.
Ah, duka la pili wapi bana, hizi vifaa kabisa nimeziona. Ah, bana, hebu acheni unani, hebu niuzieni.
Ah, subiri mzee. Makofi unayajua?
Eh?
Makofi unayajua?
Makofi.
Eh.
Mzee. Mzee.
Sasa mbona?
Mzee. Haya, nje.
Eh?
Nje.
Sasa vipige mzee nani? Mzee nani kwanza? Mzee nani unamuita mzee nani? Mzee nani unamwona hapo?
Yes.
Acha kunibabaisha mimi. Wewe mimi na mimi wa do town. Wa do town na mimi.
Bingwa, mzee unataka nini redio?
Nataka redio.
Ah, chakalaba.
Au basi sinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.